Habari za wakati huu mtazamaji wa Juu Media popote pale ulipo, karibu katika mfululizo wa taarifa zetu.
Walile waganga walile.
Kwa heshima na taazima nadhani sichukue muda kwa ajili tumeenda na muda ratiba nadhani kidogo imeingiliana. Sasa napenda tu kumkaribisha mwenyekiti, sijui nijitambulisha moja kwa moja, afungue kikao chetu cha ndani. Mwenyekiti mkoa, karibu sana.
Juu juu juu. Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Fadhili Ramadhani Mkoma. Mimi ni mkazi wa Kwinji, kijiji cha Kigwama. Waganga wenzangu niseme poleni kwa safari.
Alafu mimi ndio katibu wa mkoa wa Tanga. Nadhani mimi ndio niliyemkaribisha mgeni rasmi RPC mkoa ili kuja kwa ajili ya hafla yetu hii hapa.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao ameweza kutupa uhai kwa siku ya leo, tumekuwa wote katika kata ambazo nimepitia kutoa mafunzo elekezi ya kujengeana uwezo na uelewa, hasa katika shughuli hizi za tiba asili ambazo sisi ndio tunaozisimamia hizi shughuli. Katika vikao hivi vilivyoendeshwa nami katibu mkuu wa UWAWATA Taifa vilikuwa na malengo makubwa yafuatayo. Moja, kuona maendeleo ya chama katika mkoa, mabadiliko ya jina la chama, maboresho ya katiba ya chama, ubadilishaji wa kadi za wanachama, kushirikiana katika maendeleo ya uwajibikaji wa ujenzi wa ofisi ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna ujenzi wa ofisi kubwa tunaijenga pale makao makuu yetu. Nafikiri ni historia tangu vyama vya waganga wa tiba asili vianze kumiliki waganga wa tiba asili kuwasimamia, hakuna chama ambacho kimeanzisha jengo kama lile ambalo sasa hivi lipo kwenye lenda. Kwa hiyo inafaa hata kujipongeza, makofi mengi sana. Serikali yetu ya awamu ya sita, mama yetu mpambanaji, ameona kwamba waganga wa tiba asili tusinyanyasike, kwamba hata una uwezo sasa, mgonjwa kama unaona hauwezi, una rufaa kwenda hospitalini na daktari hospitalini anapokea kama kawaida, kama rufaa zingine. Ni jambo la kupongeza sana. Makofi mengi sana kwa serikali yetu.
UWAWATA oye! UWAWATA safi! Waganga oye!
Jamani, njaa inaniangusha.
Narudie tena, waganga oye!
Makofi haya.
Ndugu katibu wa UWAWATA Taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWAWATA mkoa na viongozi wote walio mbele ya meza hii, itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ndiye ametupa uwezo wa leo hii sisi kukaa hapa na kukutana. Nipende pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliongoza taifa vyema na kuhakikisha amani na utulivu vinatawala. La kwanza, Afande RPC amenielekeza nije niwahakikishie waganga, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawatambua na kuwathamini waganga wa tiba asili, na hata chama chenu kipo kwa mujibu wa sheria, kinatambulika. Kwa hiyo nyinyi ni muhimu, na hata kabla ya kuja hizi dawa watu walikuwa watibiwi. Zamani hospitali zilikuwepo. Hospitali zetu za asili ndio hizi. Kwa hiyo tuziheshimu na tunazithamini, na serikali inazijua, inatambua. Watapeli wa aina hiyo wanaotumia jina la uganga ni wengi na wameharibu sana watu, wameibia watu na kuacha watu wakiwa maskini. Tunaomba tusaidiane, mwe wajumbe wazuri.
Kufikisha huo ujumbe huko.
Naomba kwanza nitoe shukrani kwa waganga wote waliohudhuria kikao hiki. Asanteni sana waganga wote, pande zote, kata zote, asanteni sana. Lakini pia napenda nitoe shukrani zangu kwa mgeni wetu rasmi.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Juu Media kwa kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Juu Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment juu ya taarifa zetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara. Ulikuwa nami Rehema Ramadhan Saidi, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.